EdnaLema Mourinho ni miongoni mwa wanawake imara kama chuma katika sekta nzima ya kimichezo, na leo tupo naye hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Nyerere tukiwasubiria Twiga Stars ambao wameipeperusha vyema bendera ya taifa letu la Tanzania, nao wanarudi na kombe hapa. Tupo na EdnaLema Mourinho ambaye ni kocha. EdnaLema Mourinho, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Pongezi kwa Watanzania wote na pongezi kwako pia.
Nashukuru sana.
Hii ya leo inamaanisha nini? Hatujazoea kukuona ukivaa kofia ya kiinjinia hii.
Bana, unajua kwenye soka la wanawake mimi napenda kuwa tofauti kidogo na watu wengine. Yaani unapozungumzia ujenzi wa timu za wanawake, kwa hiyo tupo mimi na engineer mkuu ambaye ameenda South Africa. Kwa hiyo mimi nilibaki hapa ni engineer msaidizi, kwa ndio maana nimevaa hii hapa. Yeah.
Hii tutaishia kuiona leo tu au mara baada ya sherehe hizi za ubingwa utaendelea kuivaa?
Hii bado ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu haya ni mafanikio ambayo tumeyatafuta siku nyingi na tunaendelea kuyatafuta kuhakikisha kwamba tunacheza AFCON kwa mara nyingine, tunaenda World Cup. Kwa hiyo naamini kwamba tutafanya vizuri kwa sababu timu tunayo na watu wanatupa support ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza malengo yetu.
Pengine wengine labda walikuwa hawaamini kwamba Twiga Stars atatoka akiwa ugenini ya nchi kubwa South Africa, wengine wakiita Ulaya ndogo. Twiga Stars anaweza akafanya lolote kule, lakini hayawi hayawi yamekuwa. Unaongeleaje habari hii?
Kwanza niwaambie watu kwamba kuna tofauti ya kuandaa timu na kujiandaa kwa ajili ya mechi. Sisi tumeandaa timu, kwa hiyo hatukujiandaa kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo kwa sababu tumeandaa timu muda mrefu, naamini ndio matunda ambayo tunayaona. Tunahitaji kufanya makubwa zaidi. Na watoto wa kike wanahitaji kufundishwa mpira then waende wakashindane. Kwa hiyo hatuna wigo mkubwa kama ilivyokuwa kwa wanaume. Kwa hiyo wao ambao tunawapata, tunaamini kwa mafunzo ambayo tunawapa wanaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo umeona ni miaka mitatu sasa mfululizo, kwa maana timu under 17, under 20 pamoja na senior timu tumechukua ubingwa. Tunahitaji kwenda kucheza AFCON, tunahitaji kucheza World Cup kupitia under 20 pamoja na under 17. Kwa hiyo ni mipango ambayo tuna muda mrefu, sio leo wala sio jana. Kwa hiyo naamini hatuwezi kusema tumeshindwa wakati bado tuko kwenye safari. Kwa hiyo safari yetu bado inaendelea, ila leo litapita, tuanza maisha mengine, tuhakikishe kwamba tunatimiza malengo yetu.
Ni mipango ya muda mrefu ambayo imezaa matunda haya. Umekuwepo pia muda mrefu katika soka la wanawake hapa Tanzania. Unaiona taswira gani mara baada ya hatua hizi ambazo timu zetu za taifa zinafika?
Mimi naona ni mafanikio makubwa kwa sababu kwanza nimecheza mpira, lakini wakati mimi nacheza timu haikuwahi kupata mafanikio kama haya, lakini mimi nimerudi kwa mara nyingine kwenye mpira kama kocha, timu imepata mafanikio. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni rekodi nzuri kwangu mimi kuwa sehemu ya mafanikio kama haya. Kwa hiyo naamini itachukua muda mrefu kuja kuvunja rekodi ambayo tumeweka sisi kama walimu wa national team, na naamini tutafanya makubwa zaidi kama tutaendelea kuwepo, Mwenyezi Mungu akipenda, na kama hatutakuwepo basi naamini watu wengine watafuata nyayo zetu ambazo tumezifanya.
Tuambie neno moja ama maneno kadhaa wale ambao wameenda kutuwakilisha na wamepambana kweli kweli mpaka wamekuja na kombe.
Mimi naweza kusema tu kwamba niishie kusema wachezaji wangu nawapenda na naamini wananipenda na wao wananithamini, wanathamini mchango wangu kwao kwa sababu nimeishi nao kama watoto wangu. Mimi kama mzazi, kama dada yao, nimekuwa nawafundisha vitu vingi kwa sababu mimi pia nimecheza mpira. Kwa hiyo nafurahi kuona vijana wako chini yangu wanafanya vizuri, mafanikio yao ni mafanikio kwetu sisi wote. Naamini wao wananipenda na mimi kama mzazi wao. Mara nyingi tulikuwa tumeishi kwenye kazi yetu wakiwa wananitania kama mama yao, lakini utani wao waliniahidi wakati wanaondoka kwambia mama tena kuchukulia kombe. Naamini leo wanarudi. Ilikuwa niko radhi hata ningekuwa hapa mpaka tangu asubuhi mpaka saizi kuwasubiri, kwa sababu nina furaha, kwa sababu nishaongea nao, wanatamani kuniona, wanatamani kutuona na walitamani ningekuwa South Africa, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa kuna majukumu mengine, tumebaki, tumeendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo naamini na nawapenda na nawatakia kila la heri kwenye mashindano mengine ambayo wanakuja, kama tukiwa pamoja, naamini umoja wetu ndio ushindi wetu.
La mwisho hili, una imani siku moja timu yetu ya taifa ya wanawake itakuja na kombe la dunia hapa hapa katika uwanja huu wa ndege ambapo tumesimama mimi na wewe na tukawapokea kwa furaha?
Mimi naamini kwa maana kwamba sio wanawake peke yao, hata wanaume tunaweza kwenda World Cup, lakini kikubwa ni ushikamano. Mimi naamini kwamba ikitokea hivyo itakuwa ni historia kubwa ambayo tumeandika Watanzania, kwa maana timu zote. Unajua sisi mashabiki ndio tunazigawa hizi timu, kwa maana kusema timu ya wanawake, timu ya wanaume na kwa washabiki wake, lakini watu wanapaswa kujua kwamba wote tunavaa jezi moja, kwa hiyo tunaiwakilisha nchi. Ikitokea ni wanaume wamefanya, basi ni Tanzania wote tumepata ushindi. Ikitokea ni wanawake, basi ushindi ni wa kwetu. Kwa hiyo ninavyoona watu wengi wako hapo wanasubiria timu ya wanawake, naamini kwamba sasa Watanzania wanakubali kwamba hizi timu zote za taifa ni za kwao. Leo asubuhi mlikesha hapa kuisubiri Stars, leo saizi watu mko hapo mnasubiri Twiga Stars. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tujivunie vijana wetu ambao wanawakilisha nchi.
Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri na mapokezi mema ya wanajeshi wetu.
Sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Alikuwa EdnaLema Mourinho ambaye tumeongea naye, anakwambia ana imani si timu tu ya taifa ya wanawake bali hata timu ya taifa ya wanaume inaweza ikaleta kombe kubwa hapa Tanzania, ikiwakilisha dunia, ikitamba katika dunia nzima ya kimichezo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz akipanuka, nyuma ya kamera ni Arnold Kihone JR. Hii ni Mpenja TV, K4S Security, kampuni kubwa kabisa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, ndio inatushika mkono wakati wote. Wafollow hivi sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram, andika K4S Security, wenyewe watakuhudumia na watakuhabarisha kile ambacho wanacho, watakupatia wewe. Sina lingine la ziada. Hii ni Mpenja TV, nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata, na hivi ndivyo sherehe za kuwapokea wanawake, kuwapokea wanajeshi wanaowakilisha timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars, kama hivyo unavyoona. Sina lingine la ziada zaidi ya kutakia kila laheri. Asante.